Hello guys, karibuni. Huyu ni Mama Gift, nawapenda sana. Najua mnashangaa nilipotelea wapi. Nimepotelea hapa kwenye mafuriko ya pipeline, kwa hizi mitaro tu nikijaribu kunasua na kunasa. Tuko hapa kama kawaida, nawapenda sana mimi Mama Gift. Baada naendelea kurembeka, lakini nimejificha kwenye kamera, lazima nikae nyuma ya kamera kidogo ndio tuweze kuona hii maisha venye inaendelea. Sasa msisikize hao wenda wazimu. Sawa? Mimi nilihamia pipeline kutoka Utawala. Niko hapa, lakini ile maji imetuonyesha. Uzuri hii maji ibagui kama tajiri ambaye ni maskini. Hiyo ndio kitu moja imenifurahisha. Nimewamisi sana. Okay, niko na ujumbe kidogo sana kwa watu wetu sana sana Ukambani. Mnatuibisha. Ndio Ukambani tunaambiango hakunyeshangi. Hizo mito zilikuwa zinapita nini? Zilikuwa zinapita wanyama ama zilikuwa zinapita matope? Lazima ukiona mto uogope. Hii kujifanya unajua mto sana utabebwa. Wewe unaona tu kabisa hii ni mto na umetoka sokoni, wewe ni mama. Unaenda kuvuka ile mto. Wewe hujui hata kuogelea. Mimi najua kuogelea lakini siwezi vuka maji, siwezi vuka mto. Usibishane na maji. Maji ni kitu iko hai. Na maji umeza mtu. Maji ni beast, maji ni siwezi kuelezea ni kaa nini. Unakaa hapo unaona maji ndio hii na unasimama hapo na si naweza vuka hii mto. Kwetu tunavukanga. Babu yangu alivuka mto. Unaenda kuvuka mto juu unakimbilia ukaone watoto wako na mbuzi zako. Unazama kwa ile mto unakufa. Unaacha watoto wako na hizo mbuzi. Umefika? Wacha kukimbia. Boma yami, hiyo boma ulipata pale. Hiyo boma utaiacha pale. Wajukuu wako wataiacha. Vijukuu zako wataiacha. Mvua ikianza mahali huko, tulia hapo. Mahali huko. Mnajua Ukambani hatuna vitu za kuzuilia maji. Hiyo ni kitu ya kwanza mnafaa kujua. Juu hakujai tarajika mvua kubwa kama hii. Labda wakati wa El Nino. Kwa hivyo hakuna vizuizi za kuzuia mafuriko. Wewe kama wewe ni mwanaume na unajua umeenda soko na umenyeshewa ama umekunywa ka kitu yako, mbona ujiende kuvuka mto? Si ulale kwa hiyo soko, boma yami, bibi hakuna mahali anaenda, utampata hapo. Familia yako hakuna mahali inaenda, utaipata hapo. Lakini ukifika kwa ile mto, kwisha unaenda unakufa. Umeachia nani familia yako? Children's Home Kenya zimejaa, hata wanauliza, naona mwingine amepost, mwende mchague watoto mnunue. Children's Home zimejaa. Watu wamechoka Kenya, maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo wakati unaacha watoto wako pale, hata hawezi kuwa chokora, chokora pia hao wamechoka. Hakuna kitu ya kuchokora, watachokora nini? Wewe kama unajua unapenda familia yako na unajipenda pia wewe, lazima ujiheshimu. Ujue hii mto naweza vuka nikikimbilia hiyo boma yangu na nikose watoto wangu na bibi yangu hizo masiku zote. Naweza kimbilia hii nikose bwanangu, watoto na hizo na wanyama wangu. Boma yami, nataka mjue hivyo. Na kama mnafikiri tutawapembeleza sana, mimi sitawapembeleza. Kifo na katai ni kifo, na kama iliandikwa utakufa kwa maji, utakufa kwa maji. Lakini angalia hapa, wewe ni mama na uko na familia. Unaona wacha nifukishwe na hii lori ya Mutuko. Mutuko hana experience. Atafuka pale, amejifundishia kuendesha driving kwa gari ya Charo hapo kwa jirani. Huyo mtu anaenda driving school, ajui kuwa safe kwa barabara ni nini. Atafukisha tu na hiyo lori ya maji ya mchanga. Lori na hiyo gari inatumianga nini? Inatumia taya. Taya iko na pumzi. Hizo pumzi hazisikizani na maji, itainuka tu. Si utakufa? Inabebwa, ina swipe. Inaswipiwa na maji. Kwa hivyo acha niwaambie, kifo Ukambani imekuwa kama ile ndege inaitwa Aviator. Sio kama hako kagame mmekacheza. Shwa! Mnakufa mnatuacha. Tafadhali mwache kudanganya, mnaweza vuka na basi. Mwache kujidanganya, mnaweza ingia Probox mvuke maji. Kwani ni ziwa? Kwani ni feri? Mwache kujidanganya. Hiyo gari imetengenezwa na binadamu, sio Mungu ametengeneza. Niliona wengine wanafukiwa kamba. Wakati unashika ile kamba ukivuka mto, hii maji inakuswipe na iko na nguvu. Utaenda. Baba, mama, tulia mahali huko, dadangu, nakupenda sana. Tulia mahali huko. Hii maji mnajua inaendanga, haitakaa wiki mzima, inaendanga tu basaa inaisha.
Kama maji za Ukambani kawaida. Maji hata mvua ikuwe kubwa itaenda, iwezi enda more than 10 hours, ikienda itulie. Ikitulia vukeni. Tena ikuje tena juu, inaweza kuwa hii pande ya juu imenyesha, pande ya chini haijanyesha. Wenye wako chini wanaenda kuvuka, wanaona hii maji ni kidogo na sasa hiyo ndio inaanza. Niko very disappointed sana na watu Ukambani, mnatuaibisha na vivo za kujitakia. Kitu ingine, ukijua unaenda kuvuka mto, hakikisha umeingia chama ya matanga na utuonyeshe mahali tutakuzika. Oyu muthanga ni mwololo tubandu chwa tamboso. Ketho mangi usu na wewe wekane uo. Mnakufa mtuachie watoto tulee na nini? Kasi tumeshindwa na wetu. Si tutalea wenu na nini? Eh? Tafadhali ukiona mvua imenyesha, kama unafanya kazi za side ya Karen, unakwama hivi Mathare, tulia Karen, unakwama hivi Mukuru kwa Njenga, tulia mahali huko. Wacha kujifanya wewe ni kijuaji. Sewage ni mingi Nairobi. Ujui mahali sewage iko open, utamezwa mama na upotee. Na usione wenye wamepoteza wapendao nikawa wanafurahia sana. Huwezi pigana na maji. Maji ni kitu iko hai. Maji inaitanga mtu mpaka na jina. Inakujua mpaka jina yako. Tafadhali. Sana sana watu wa slums, tujaribu tuame kutoka kwa mito tupande juu. Juu tuligeuza mito makao yetu na mto tukaiweka. Maji si babako, maji si nyanyako. Itakufieka. Tafadhali muame. I think mlisikiza Waititu akisema ni vizuri kama umejenga kwa mto uonyeshe hiyo mto kwake. Lakini si wewe unaenda kujenga kwa mto, mto hapo ni kwa mto, umeenda kukaa kwa mto kufanya nini? Kwa nini ujenge kwa mto? Huyo mto ataenda wapi? Hapo ni kwa mto. Na Mungu hakuwa mjinga akiweka hiyo mto hapo. Eh? Hiyo sio silaha ngati mtu amechimba. Kitu kingine Ukambani nimekumbuka, mmechimba dams karibu na maboma. Hizo dams za hizi zimeripuka, mnashindwa mtazuia hadi maji. Eh? Kewo kwa uso ai no tongea. Eh? Maji si uji ama chai ati utarudisha. Hiyo damu umechimba pale ujue ikiripuka inafieka hiyo area yote. Kwa hiyo na mwanzo kusema serikali saidia, eh? Itasaidia nini? Itasaidia wangapi? Kabla serikali imekuja kusaidia kwako, umekufa umepoteza. Monday ni shule. Na waomba tafadhali watu Ukambani wenye wanavuka mto wakienda shule, watoto wasiende shule on Monday. Watoto wasiende shule. Watoto wenye wanavuka mto Ukambani mtulie kwa maboma mpaka mvua iishe. Hii mvua itawezi enda zaidi ya miezi 2. Wakati watoto wanaenda kuvuka mto pale, waswapiwe na maji. Nani atablamiwa? Atablame na atablame serikali. Serikali kuamshia mtoto aende shule. Eh? Teacher alikuamshia mtoto aende shule. Eh? Tafadhalini, kama mnapenda famili zenyu, ni vizuri muendelee kushika famili zenyu mikono. Mchunge watoto. Si kuachilia mtoto aende akaswim kwa damu. Kama ni mang'ombe, enda ufunge, enda ujilishie, wacha kuachilia pipi zako aende wakachunge kuna maji na ni kubaya. Mtoto anaona kama maji ni kadogo anaingilia acheze na ile maji, hivyo tu ndiye atamezwa. Tuanze kutafuta watoto. Kwani hatujipendi? Mkitaka kusema anasema vibaya watoto wasiende shule, mwenye akasema vibaya aseme hapo. Mimi ningekuwa naishi Ukambani wangu aende. Wangu alikuwa anavuka mto, haezi enda. Wangu juu ako shule ya karibu ataenda, lakini juu yuko mbali hataenda. Unapata mtoto anavuka mto inaitwa Muone. Anaenda shule, mtoto wako class 2, 3 to class 8. Mtoto wa class 8 saa hii anatoshana na wa pre-unit. Watoto siku hizi ni wadogo. Lakini wewe unaamsha mtoto, "Okela mtindo kila wewe sukulu." Eh? Akikufa hiyo masomo itasaidia nini? Tafadhali, tafadhali, wazazi wenzangu, tuchunge watoto, ni kubaya. Na hii maji itameza wengi. Kwaherini, tunawapenda.